Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kwa kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, naibu wake pamoja na katibu mkuu na sekretarieti nzima ya afya kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kusimamia ilani ya uchaguzi ambayo imeelekeza kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanapatiwa afya na tiba ambazo zinalinda afya zao. Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi hizi, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu maelekezo yake mengi yamekuwa yakifanyiwa kazi kwa usahihi. Pale Mwanza kwenye jimbo la Nyamagana ambapo ni hospitali ya mkoa wa Mwanza inayoitwa Sekou Toure, Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu sasa baada ya kupata takriban shilingi bilioni 10 jengo limekamilika zaidi ya asilimia 98, na hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Waziri, niwapongeze sana kwa maamuzi mazuri, narudia tena leo, yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais, zile fedha za Uviko kupelekwa kwenye maeneo ya afya ili kwenda kutatua changamoto za vifaa. Sekou Toure peke yake ilipata takriban bilioni 2 na milioni 700. Mheshimiwa Waziri, maelekezo yako imetumia zaidi ya asilimia 68, bilioni 1 na milioni 800 kununua vifaa vya lile jengo lote ulilolishuhudia pale, lakini asilimia 32 peke yake ndiyo imekwenda kwenye matumizi mengine ikiwemo nyumba ya muuguzi atakayekuwa anakaa pale, furniture na vifaa vingine. Sasa haya ni moja kati ya matokeo, Mheshimiwa Waziri, ambayo tunaamini wizara hii. Mheshimiwa Sekiboko amesema pale juu ya kulinda vifo vya mama na watoto. Na Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie, baada ya kuimarisha hospitali ya Sekou Toure imeendelea kupunguza vifo vya mama na mtoto kutoka 18 mpaka vifo 8 leo. Hatuna shaka ya kwamba vifo hivi vitaendelea kushuka sana kwa sababu ya uimarishaji bora wa huduma hizi za afya. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, kwa haraka sana kwa sababu ya muda, ni ulinzi na uimarishaji wa viwanda vyetu vya ndani vya dawa. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotembelea pale MSD. Katika moja ya jambo aliyolipongeza ni kuona kiwanda cha Keko Pharmaceutical pamoja na jitihada ndogo zilizokuwepo kimepiga hatua ya kuendelea kuzalisha dawa zinazohitajika ndani. Lakini kuombe sana Mheshimiwa Waziri, kiwanda hiki uwezo wake ni asilimia 36 peke yake. Tumekwenda pale na kamati yako ya PIC, tumejionea shughuli na changamoto nyingi zilizokuwepo pale. Ni kuombe MSD, Keko Pharmaceutical wanahitaji bilioni 12 peke yake ili wafikie uwezo wa dawa zote 10 zinazotakiwa hapa. Na nimpongeze sana mkurugenzi mpya wa MSD. Ninaamini serikali, Mheshimiwa Ummy na waziri na serikali, mmefanya nafasi yenu, na hii wala sio la kufumbia macho. Popote jicho lako linapokuambia kuna shida inaweza kukwamisha maendeleo ya sekta ya afya, chukua maamuzi na amua mara moja ili tuweze kutoa tija kwa Watanzania. Leo tuna mkurugenzi mpya MSD. Sina shaka na yeye atakuwa na nafasi yake kwenye maeneo ya ndani ya utawala wake. Na Mheshimiwa Waziri, tukifumbiana macho katika sekta ya afya ambayo ni moja ya sehemu ya ulinzi wa taifa hili, hii ni zaidi ya kiwanda cha mabomu. Mheshimiwa Waziri, usipolinda sekta ya afya vizuri, nataka nikuhakikishie watu wako watakufa kwa magonjwa, watu wako watashindwa kupata tiba, na sisi tutakuwa hatuna maana ya kuwepo hapa ndani, kwa sababu moja ya jukumu letu ni kuwapa nguvu viongozi mliopewa nafasi ya kusimamia sekta hii, na sisi tunawaunga mkono. Tunaamini sasa changamoto zote zilizokuwepo MSD zitakwisha, na hata hiki kiwanda cha Keko, Mheshimiwa Ummy, tumetembelea pale sisi, meneja anayekisimamia na wasaidizi wake wengi wote ni wakina mama. Kwa hiyo tunaamini wakina mama katika ile eneo la kusimamia kazi zenu kwa nguvu, mkurugenzi atasimamia na atafanya kazi yake vizuri. Tunataka tuione MSD kwenye kiwango cha kimataifa. Tuna ithibati hatuna, tupate ithibati ili tuuze dawa mpaka kule kwenye nchi za SADC. Kwa kufanya hivyo itatusaidia sana. Lakini jingine, Mheshimiwa Waziri, tunaomba kufahamu mikoa ya kanda ya Ziwa sasa hivi ugonjwa wa kansa umeendelea kuwa mkubwa sana. Na mimi niwapongeze sana mlipoweka nguvu kuhakikisha hospitali ya Bugando inajenga jengo kwa ajili ya wagonjwa maalumu wa kansa. Jitihada hizi Mheshimiwa Waziri, nikupe sasa hivi jengo hili liko takriban asilimia 98. Watu wa Bugando wamesimamia vizuri, na nimpongeze sana mkurugenzi wa Bugando na timu yake nzima. Mheshimiwa Waziri, Unajua watumishi wa afya hawa pamoja na changamoto nyingi tulizonazo, lakini hakika wanajitahidi kufanya kazi yao vizuri na wanastahili sifa. Ukienda leo Bugando, sasa jengo hili kukamilika kwake, Mheshimiwa Spika, tunahitaji vifaa. Kwenye bajeti yako hakikisha unavyoweza. Niwapongeze kwa sababu mmeshaanza na Ocean Road. Mmeweka kiwanda ambacho viwanda vya aina hii katika Afrika viko vinne peke yake. Na sisi dawa zote tunategemea Afrika Kusini. Leo tukiongeza cha kwetu kitakuwa cha tano katika Afrika. Maana yake sasa ukiongea lile swala la mama na upiga mwingi ulitazame kwenye engo hii ambayo anakwenda kuokoa maisha ya wananchi wengi wa kanda ya Ziwa. Na kwa kufanya hivyo mtakuwa mmelisaidia sana taifa hili. Haya mambo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, sio mambo mepesi tunayoyasema. Wenzangu wameongea hapa juu ya mfumo wa ulinzi wa mapoteo ya pesa za NHIF. Mheshimiwa, leo ukitibiwa Bugando au Sekou Toure ukapata referral kwenda Muhimbili, ukifika kule unaenda kuanza moja. Kumbe kungekuwa na mifumo hii ambayo inasomana vizuri, ingekuwa ni rahisi daktari aliyeko kule Muhimbili kuona taarifa zako za Bugando na akakuwa na ulinzi mzuri wa ile kadi na fedha ambayo mnaitoa ya NHIF. Mheshimiwa Spika, najua kengele imegonga hasa kwa sababu nilikuwa kwenye moto, sijui ni ya pili, sijui ni ya kwanza.
Ya pili, Mheshimiwa.
Oh.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana, lakini niwaombe waheshimiwa wabunge tumpe ushirikiano wa kutosha Mheshimiwa Waziri, tuipe ushirikiano wa kutosha wizara hii, katibu na timu yake nzima. Na MSD pia tuipe nguvu ili ifanye kazi vizuri.
Aya, asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono, asante sana.
Mheshimiwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.